Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda kwangu. Nilikuwa naumwa, nililazwa NSK tangu tarehe 5.
Usilie basi mamangu, kwa tuna amani, ongea tu vizuri. Nani anamkumbuka huyu mama? Siku moja nikiwa hapa madhabahuni nilisema yuko ICU. Nilimtuma mtoto wake akamtoe ICU. Huyu mtoto wake yuko wapi? Don't cry oh. Hakika Yesu yupo eti. Wangapi wanakumbuka hii issue? Aha. Karibu, usilie. Ongea tu.
Napenda kumshukuru Mungu kuanzia tarehe 5. Ilikuwa Ijumaa nikalazwa, tarehe 6 miguu imevimba na nini oksijeni haipandi. Tarehe 7 baba akaniona madhabahuni.
Aha.
Namshukuru Mungu wa hii madhabahu, akatuma maji akaleta mtoto. Namshukuru Mungu, akasema ninywe yote. Nilivyokunywa yale maji yote ndani ya nusu saa, oksijeni ikapanda ikafika 97, na ilikuwa 86, 85, ilikuwa inachezea hapo ndani ya nusu saa.
Ndani ya muda gani? Nusu saa.
Walivyokuja kupima mara ya pili ndio wakakuta oksijeni imepanda imefika 97, na miguu ikayeyuka saa hiyo hiyo mpaka sasa hivi, na miguu yangu mpaka sasa hivi haijavimba.
Saa hiyo hiyo.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, na leo Mungu amenionekania, amenipa uhai. Mungu ni mema.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ongeza makofi na vigelegele. Powerful. Iye.
Hebu ngoja kidogo. Njoo mtoto wake, njoo. Kuna kitu nataka nimuulize. Ulimkuta mama yuko kwenye mashine.
Ndio baba.
Ulimpaje maji?
Yuko sehemu ambapo yuko peke yake kwenye odi.
Aha.
Kwa hiyo nilivyofika tu na mimi nikajiungamanisha na madhabahu hii, nikampa yale maji.
Ulimpaje wakati yuko kwenye mashine?
Yaani alikuwa amesha, yani saa hiyo nimefika mimi, daktari akawa amemtoa. Kwa hiyo ndio nilipofika.
Ukamtoa. Saa hiyo ulipofika. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Unaona? Unaona mkono wa Bwana ulivyo? Mtu yuko kwenye matatizo lakini anafika, mjumbe aliyetumwa anapishwa. Hicho ndio kitu mimi nilikuwa nataka nisikie kwa huyu, kwamba imekuwaje wakamruhusu ampe maji. Kwa baada ya kunywa maji
Baada ya kunywa maji tukakaa naye pale, baada ya nusu saa daktari akapita, kwa sababu alikuwa anawekewa oksijeni kila baada ya masaa 4. Na oksijeni yake inacheza 85, 86 mpaka mashine inazima. Baada ya hapo daktari
Kwa hiyo alikuwa anawekewa masaa manne manne.
kila masaa 4 ametolewa, nikampa ya kwangu.
Na wewe ulipofika ukakuta ndio wamechomoa, na wewe ukaweka chako. Aha.
Nilipenda. Basi alipokunywa yale maji, kwa kweli alipata nguvu, alipata uhai, na dokta akasema oksijeni yake imepanda.
Alipata nguvu.
Kesho yake Mungu ni mkubwa, akaruhusiwa.
Akatoka.
Ndiyo baba.
Shangilie Bwana Yesu. Asante sana.